MCL Digital.
Nyinyi ni wateja mnatengeneza nywele. Mjambo. Mnatengeneza nywele hapa?
Hapa sana.
Ala, kwa nani? Safina ndo nani? Safina ni nani?
Safina ndio huyo mdogo wangu ambaye yuko nyumbani, ambaye amepata ajali.
Ehe. La.
Ndio saluni yetu hii hapa inapatikana.
Mimi nataka maelezo pia hapa. Nyie wapangaji wa National Housing, nani anaweza kutoa maelezo?
Kwa hiyo ndio mgogoro umekuwa mkubwa tokea 2006 mpaka sasa hivi.
Nyinyi mnalipa shilingi 100,000. Yeye kwenye shirika analipa shilingi ngapi?
Hatujui ila kwa sababu
Shilingi ngapi? 24,700. Kwa hiyo nyinyi mnamlipa 100,000.
100,000.
Mpo wapangaji wangapi? Wanne.
Wanne ila mmoja kule
Watano. Kwa hiyo nyinyi mnamlipa 500,000 kwa mwezi, alafu yeye analipa shilingi 24,000.
24,000.
Aha. Sasa nyinyi mna uhusiano gani na huyo mpangaji?
Sisi yeye ametupangisha tu. Alisema kwa sababu mkitaka kwa sababu nilianza mimi kupanga kwake. Aliniambia kwa sababu wewe unataka una nini unafahamika huku Muhimbili. Pale ukija utafanya biashara. Ila sasa biashara nataka kufanya na wewe, sitaki uweke leseni yoyote pale. Kwa sababu ni shirika la nyumba na nijua mimi ndo mwenye nyumba yangu. Kwa hiyo ukija pale unapanga, unanilipa kodi yangu bila risiti bila nini. Na sitaki uweke leseni yoyote.
Okay. Kwa hiyo hapa kuna mawili hapa, kwamba kuna watu ambao wanaishi kwenye hizi nyumba za National Housing lakini hawana mikataba na National Housing.
Ndio mheshimiwa.
Lakini la pili, shirika la National Housing linapata hasara kwa sababu lenyewe linapokea shilingi 24,000 wakati hawa watu wanalipa shilingi 500,000 kwa mwezi.
Kweli mheshimiwa.
Si ndio?
Kweli kabisa.
Kwa hiyo kuna mashirika madogo madogo ya National Housing ndani ya shirika la National Housing. Bwana mkurugenzi, umesikia hivyo kwamba shirika lako limeanzisha vitaasisi vingine vya kupangisha nyumba za shirika la nyumba, halafu havilipi kodi.
Ndio Mheshimiwa Waziri. Nimeisikia hiyo.
Upangishaji wao ni wa hovyo hovyo, hauna uhakika na
Ni kweli Mheshimiwa Waziri, hiki ambacho kinatokea hapa kwanza kiko kinyume na utaratibu, kwa sababu katika utaratibu wa kawaida mtu yeyote ambaye anaishi kwenye nyumba ya shirika la nyumba lazima awe na mkataba wa moja kwa moja na shirika la nyumba lenyewe. Kwa hiyo kwa huyu ambaye amepangisha watu wengine amekiuka taratibu za kimkataba, na Mheshimiwa Waziri, kwa taratibu huo mkataba unapaswa uvunjwe mara moja. Sasa bahati mbaya
Hebu nionyesheni hizo leseni zenu za biashara. Wamesha wali zipo hapa. Hebu nichomoa leseni moja niione. Nione majina. Kwa hiyo hii ni leseni ya biashara ya John Jonas Nyanda, ndio wewe? Na huyu ni mfanyabiashara binafsi anajitegemea, anaendesha saluni, anaitwa Safina Yunus Shaban. Kwa hiyo hawa hawalipi hata kodi ya mapato kwa sababu wanajua wamefichwa kwenye kwapa ya mtu. Kwa hiyo TRA haipati chochote kutoka kwa hawa, lakini na nyinyi kila mwezi mnapoteza zaidi ya shilingi 470,000 mapato ya serikali.
poteza sana
Na hili jambo limekuwa linaendelea tangu mwaka gani? Mmekuwa wapangaji tangu mwaka gani?
Tokea 2006.
2006 mpaka leo ni miaka 13.
2006.
Kuanzia 2006 mpaka leo nyinyi wakubwa wa National Housing mmekuwa mnapoteza zaidi ya shilingi 400,000, 470,000 kwa kumpangisha mtu shilingi 24,000. Lakini hapa Pwani tuna makao makuu, nyinyi mnapoteza shilingi 400,000 na kitu. Kwa hiyo kwanza hapa kuna uzembe ndani ya shirika. Hamna sense. Kwanza sense ya ownership haipo, lakini sense ya biashara haipo. Kwa sababu hamwezi kuruhusu watu wengine kunufaika na jasho la watu wote, kwa sababu ili nyumba hizi ni mali ya shirika la nyumba za Watanzania wote. Hawa hawawezi kuwa na mtu mmoja Nyarubanja hapa halafu anawakodisha hawa, unless Wana uraia ambao haujakamilika tofauti na yule, lakini kama ni raia wao wanapaswa kuwa wapangaji moja kwa moja, si ndio? Sijamuona huyo mwenye nyumba, lakini kwa hizi taarifa nilizozipata tu zinaonyesha kwamba hapa kuna maovu yanafanyika ya kukwepa kodi, ya upangishaji usiofuata utaratibu, lakini pia ya kuiba kodi ya serikali. Kwa nyinyi kwanza lazima mumtafute huyu mama. Kama kweli mlimpangisha mkijua anapata 500,000, alafu nyinyi mnapata shilingi 24,000, hao walioamua kule ofisini kwako lazima wachukuliwe hatua. Lazima. Lakini pili, hawa watu ambao wana leseni zao za biashara hapa wapangishwe wao.
Nashukuru mheshimiwa.
Ili walipe wenyewe National Housing kwa viwango vya soko la hapa.
Nashukuru mheshimiwa.
Kama hawa wana uwezo wa kulipa 200,000, wawalipe nyinyi, hawawezi kumlipa mtu binafsi. Maana leo wametozwa 200,000, milioni 1 kwa kodi mpya, lakini nyinyi mnawachaji yule mtu 45 hapo. Nyinyi hamtaki kupata milioni. Kwa hiyo kama soko la hapa lina determine kodi shilingi 200,000, hizo 200,000 mtoze nyinyi. Mtoze nyinyi na mpate shirika. Lakini huyu mama kama amechukua hela zenu kwa kivuli cha watu wengine, lazima zirudi kwenu. Na muone kama kuna biashara yoyote imefanyika kinyume cha utaratibu, ili TRA na wenyewe muwahusishe wapate hela yao. Hawa wapangishwe, huyo mama alipe kodi inayostahili, lakini wale watu waliohusika na jambo hili ofisini kwako lazima wachukuliwe hatua. Haiwezekani mambo haya yakafanyika zaidi ya miaka 10 na kitu, halafu hakuna lolote. Mkurugenzi, wewe hili jambo unalijua? Huyu ndio mkurugenzi. Wewe kaimu mkurugenzi.
Ndio.
Inawezekanaje jambo hili likafanyika chini ya kivuli chako halafu wewe huna habari?
Mheshimiwa Waziri, hili jambo tunalifahamu, isipokuwa hawa walikuwa wameshaenda juu zaidi, washaenda kwa mkuu wa wilaya. Kwa hiyo tukasubiri mkuu wa wilaya akishatoa tamko, then sisi tutakidi jambo hili tu.
Miaka 10 na ngapi unasubiri tamko na unapata hasara? Wewe ni mkurugenzi wa nini?
Hapana. Wasimamizi wa miliki tangu 2017 Disemba.
Tangu lini? Sasa mimi nakuondoa hicho cheo kwa sababu hufai kuwa mkurugenzi wa miliki. Tafuta kazi nyingine ya kumpa huyu. Sawa sawa? Huyu hawezi kubaki kuwa mkurugenzi wa miliki kama nyumba iliyopo hapa jirani tu hawezi kuisimamia. Hawezi kusimamia nyumba zote za nchi hii. Huyu kazi hii haiwezi. Umesikia mkurugenzi mkuu? Mtafutie kazi nyingine. Lakini ukurugenzi wa miliki, tafuta mtu ambaye ni aggressive, ana uchungu na anayemuelewa kidogo, angalau anamuelewa kidogo Dr. John Pombe Magufuli. Tunatafuta kodi zote na mapato yote ili nyinyi mtoe gawio, lakini na serikali ipate mapato. Lakini tukiwa na watu kama hawa ambao hawajali, hapa tu anapoteza shilingi 400,000. Je, majengo mengine hayo? Kwa hiyo hawa wanapangishwa, huyu hawezi kuwa mkurugenzi. Si ndio? Ehe, hawa wanapangishwa. Lakini na yule mpangaji wa mwanzo anarudisha hela zetu.
Yusta Siliwa Masambwa amekuja akakata umeme hapa. Baada ya kukata umeme, wakati yeye hahusiki hapa, akawadanganya wale watu wa umeme kwamba mimi hapa nimehama, nyumba zinavuja. Tukaenda sisi wenyewe tukafuatilia mpaka huko kwenye maji. Kwa hiyo pesa za maji alikuwa anakuja kuchukua vile vile, na maji anakaja kafunga. So unaona kama pale, unaona pamefungwa pale. Kabana kafunga. Huku nyuma huku mimi nimegoma kumpa pesa na sintompa, ninataka kulipa kule kule National Housing. Ndio nimekuwa hadui kwake yeye. Kwa hiyo mimi pesa na hapa na mpaka sasa hivi jana alikuja. Tunaletewa maaskari hapa hapa. Anawatumia ni watu gani hatujui. Anakuja na maskari, anakuja na pingu, anakuja na chungu mzee. Wanakuja wanatufungia huku. Mimi nilichofanya jana nimekwenda mpaka Central. Nimekwenda kumuona nani RPC, nikakuta hayupo, nikashushwa kwa staff officer, nikatoa maelezo na yeye
Kacho hemo mpokeaji wa agizo la waziri kwamba sasa mtakuwa mnalipa moja kwa moja National Housing.
sisi tupo tayari kulipa moja kwa moja, lakini sio kupitia kwake yeye. Kitu hicho mimi ndo nilikuwa ninakipigia vita toka mwaka 14, hatujawahi kupata fursa ya kulipa moja kwa moja. Kwa hiyo mpaka sasa hivi nina furaha kubwa sana kusikia kwamba tunalipa moja kwa moja National Housing. Lakini tunaomba asije akatufanyia akatugeuka, kwa sababu kama kuna mgongo wa mtu anaotumia, naomba iwekwe wazi, ijulikane ni mgongo wa nani anaotumia, ili wahusika waweze kututendea haki. Tunashukuru kwa kuweza kukutana na Mheshimiwa Waziri, tukamuonyesha jambo husika moja hapo, kofuli ile pale imewekwa na huku mimi nimepigiwa kofuli nyuma.
Jina lako, jina lako.
Mimi naitwa Pelagia.
Jina mawili.
Pelagia Kasigwa.
Subscribe MCL Digital.